Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Sawa. Tukija kwenye ngazi ya klabu sasa kwa kumalizia. Mchezo unaofuata ni mara baada ya mchezo wa kesho ni mazungumzo kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Mzunguko wa mizunguko ya ligi inakuwa inaendelea tena. Kwako una tathmini gani juu ya mchezo huu Simba wakiwakaribisha Yanga kwenye uwanja wa Mkapa?
Hawa ndugu zetu Burundi wanamaliza saa 9 na dakika
Always hii sio mechi ya kutabiri.
Asante.
Always si mechi ya kutabiri. Always. Hii ni mechi ambayo of course unaweza ukamkuta mtu ambaye yupo katika kiwango bora kabisa na akapoteza mechi, na unaweza ukamkuta mtu ambaye hayuko katika kiwango akawa ndo siku na kiwango kizuri sana. Young Africans kwa upande wao wana timu nzuri, well experience, miaka 3 wamekuwa na progress nzuri sana. So kila season wamekuwa na uwezo mkubwa sana kucheza. Unaweza kuona kwanza CAF finali ya CAF Confederation, wamekwenda kwenye group stage ya Champions League, unaweza kuona na wenyewe wamefika quarter final kama Simba. Wamechagizwa na mafanikio ya wenzao wapinzani wao katika siku za karibuni, na wao wameweka progress, wamesogea. Wamejenga timu imara na bora sana katika zone hii ya CECAFA, lakini pia hata Afrika pia sasa hivi. Nadhani mliona mechi zao za mwisho za mashindano wacheza na Sundowns na nini kilitokea. Lakini pia kwa Simba nao wamekuwa ni moja kati ya timu ambao walikuwa na miaka 4 isiyopungua nyuma, ukiacha hii miaka 3 wamekuwa na kiwango kizuri sana mashindano ndani na nje. Na huwezi kuwa na timu ambayo itakaa miaka yote hiyo, na maana plus miaka hii 3 ingekuwa ni miaka 7. Huwezi kuwa na timu ya namna hiyo duniani. Sema hata Europe unaweza kuona huko mwaka Afrika wale Lyon walifanya hivyo, France wakawa na miaka isiyopungua 5 7 mfululizo, lakini kwa Tanzania kidogo ilikuwa bado. Sasa niseme huwezi kuwa na kiwango cha moja kwa moja, na wao Simba sasa wamekuwa wakijenga sasa timu yao. Miaka hii 3 minne wamekuwa na timu kidogo iliyozeeka, na msimu huu nadhani wamekuwa na timu sasa kiasi fulani inaanza kuja, inaanza kuonyesha matumaini. Ukiangalia age za wachezaji wengi ni ndogo, progress katika mashindano ya ligi internationally wao wameshazoea, unaweza kuona, unaweza kuwa wakati mwingine unaona kama unaweza kuwa na timu ambayo labda ina wasiwasi, lakini unapita kwa sababu tayari ushajua jinsi ya kucheza mechi za kimataifa. So dabi itabaki kuwa dabi. Atakayeamka vizuri kwenye dabi always ndio anakuja kushinda, lakini kama ukaamka vizuri hivyo, you have to know how to play kwenye mechi ya dabi. Nje ya uwanja nadhani unafahamu maandalizi ya hizi timu always yanakuwa ni makubwa sana, lakini ndani ya uwanja I hope tutakutana na moja kati ya viwango vizuri sana katika season hii.
Kwa hii misimu miwili mitatu ya karibuni Simba wamekuwa akistruggle katika eneo la ufungaji. Nasema kustruggle kwa maana ya kwamba Yanga amekuwa anamaliza msimu akiwa na idadi ya mabao mengi zaidi ya kufunga. Lakini this time around Simba anaingia kwenye mchezo akiwa kwenye ligi ni timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi wao pamoja na Fountain Gate.
Yes.
Uwepo wa safu ile ya ushambuliaji ya Simba inaweza ikawa tishio kwa namna yoyote dhidi ya safu ya Yanga ambayo hawajaruhusu bao lolote mpaka hivi sasa kwenye ligi.
Yeah, when you talk about uwezo wa safu ya wa kufunga wa safu ya ushambuliaji ya Simba, pia talk about uwezo wa defense ya Young Africans kuzuia. Remember, yes, three central defenders, nani, Mwamnyeto, Baka, Job wamekuwa kwenye kiwango kizuri sana, bora sana, nadhani unaweza kuona. So ukizungumzia ubora wa safu ya ushambuliaji wa Simba, pia zungumzia ubora wa defense ya Young Africans. Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni battle ambayo
Of course, battle nzuri na ngumu sana. Battle ni nzuri na ngumu sana, lakini nadhani game nzuri ipo kwenye sehemu ya midfield.
Sehemu ya Kwa nini unahisi hivyo?
Midfield. Of course, kwa sio sisi. Si unaona, kwa sababu Young Africans has got a lot of midfielders ambao wako na talent za kutosha, uwezo mkubwa, experience, Pacome, Chama, Aziz, Mudathir Yahaya, against watu kama kina Debora Fernandes hao, Jean Ahoua, kina Kagoma hao, unaweza kuona wote, kila mmoja ana test, unajua, na uwezo mzuri sana, quality zao ni nzuri sana. So game itaamuliwa zaidi.
Katika eneo hiyo ya midfield.
Na kwa kumalizia, umesema si mechi ya kutabiri, lakini tukisema tuweke percent kwa analysis ya timu zote mbili, nani unahisi anaweza akawa na asilimia kubwa?
Mtazamo hapana, huo bado utakuwa ni utabiri yani. Bado utakuwa ni utabiri. Ndio maana mimi nikasema naiona game zaidi katika midfield zone. Hii eneo ndio itakayoamua hiyo mechi. Lakini yote kwa yote bado ukijaribu kuangalia ile mechi yenyewe kama mechi, ni mechi ambayo haina mwenyewe. Though Young Africans wanaonekana kama wako mbele, wamepewa nafasi kubwa. Watu wengi wanawapa nafasi kubwa, hata mashabiki wa Young Africans they think kwamba wanao timu yao ina nafasi kubwa sana, lakini mwisho wa siku hii ni dabi na huu ni mchezo wa mpira, chochote kinatokea.
Asante.
Ya, asante sana.